Mtazamaji wangu na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry ambalo tuko hapa Roysambu Flyover. Ukikuja Jumanne na Jumatano tuko na huduma. Kuja mapema na Mungu aende kukuokoa na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Mtazamaji wangu, kuna neno ambalo lilikuwa linaendelea wiki iliyopita ya kwamba Yakobo hata kama alikuwa mtumishi wa Mungu na tumekuwa tukiomba na Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu Yakobo. Yakobo alilaani watoto wake na akalaani Benjamin, akalaani Lawi na akalaani wengine, na wale watu akawaambia kwamba wataishi wakizunguka, wengine akaambia wataishi kama mbwa mwitu, wengine wataishi kama nyoka. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu Musa alipokuja aliweza kubariki wale watu na wakawa watu wa kubarikiwa, akaanza kutaja baraka juu yao. Mungu alikuwa ameniambia kwamba mchungaji, nataka uanze kunena baraka juu ya watu wa Kenya, uanze kunena baraka juu ya watu wa Mungu, kwa sababu wengi wamelaaniwa na wazazi, wamelaaniwa na manyanya zao, wamelaaniwa na mababu zao, wamelaaniwa na wachungaji ambaye pengine jambo moja na lingine walipitana na wakalaani. Lakini Mungu akaniambia nimekupatia uwezo na nguvu ya kubariki watu ya Kenya. Kwa neno ambalo linaendelea ni kwamba wale waliolaaniwa na babu zao na zote, Mungu anaenda kuwakomboa na kuweka huru katika jina la Yesu Kristo.
Lazima itateremuka.
Ndio.
Ambia mwenzako.
Yes.
Aya, mwambie.
Hey.
Punda yangu itafungwa chini ya mzabibu.
Ndio.
Itafungwa chini ya mzabibu.
Gari yangu itafungwa chini ya
mzabibu.
Yeah.
Baraka.
Ndio.
Yaani masabibu, kama umekaa hapo unakata zabibu, Unakata zabibu.
Unakula. Unakula.
Nakula.
Angalia tu maisha, angalia tu maisha.
Ndio.
Hey.
Yeah.
Oh. Ambia mwenzako kumbe ni korogo tumerogwa.
Yes.
Tutarogoroa.
Yes.
Tutarogoroa.
Ndio.
Wapende wasipende.
Yes.
Na mimi nataka kusema kama kuna kanisa itabarikiwa katika wakati huu,
Yes.
Yes.
kwa sababu iko katika mahali nafaa.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Na sio watumishi peke yao, na sio wazee peke yao, na sio wamama peke yao, ni kutoka mbele mpaka nyuma.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Hey.
Oh yes.
Lazima, lazima
Ndio.
Lazima
tubarikiwe, wapende
wasipende. By force.
Yes.
Kama ulikuwa umepangiwa kukufa, ambia mwenzako, I'm not going to die.
I am not going to die.
I'm going to live.
I'm going to live.
To eat the blessing of Kenya.
Yes.
Mwambie nitakula baraka ya Kenya.
Nitakula baraka ya Kenya ni yangu.
Mwambie Kenya ni yangu. Nairobi ni yangu. Na baraka ya Kenya lazima nitaipokea.
Nairobi ni yangu. Baraka ya Kenya Lazima nitaipokea. Eh.
Yeah.
Unajua kuna watu walirogwa hata pesa inawakataa.
Ndio.
Eh? Hata pesa inawakataa.
Inawakataa.
Kila kitu inawakataa. Baraka inawakataa.
Ndio.
Mimi nataka kusema yule aliwaroga, hata kama alikufa,
Yes.
Yes.
shauri yake.
Ndio.
Hebu tuende kwa baraka zile Musa alibariki wale walilaaniwa. Niguo?
Yeah.
Twende kwa ile baraka Wakatoa dhabihu za kutoa ile dhambi zote.
za Musa.
Hapo ndio Musa aliwacha neno na baraka. Pastor Mazege, enda kitabu Kumbukumbu la Torati 33 uanzie, kwa sababu anza tu mstari wa kwanza alafu takimbia.
Ndio.
Soma Kumbukumbu la Torati Verse 1.
33 verse 1.
Soma baba.
Hii ndiyo baraka
Hii ndiyo baraka ambaye Musa mtu wa Mungu, sikia, the servant of God.
ambayo Mose mtu wa Mungu,
Inaongea mzuri about the servant of God, mtumishi wa Mungu.
God, Aliwatakia Waisraeli.
Aliwatakia Waisraeli. Musa aliwatakia watu wa Israeli mambo mazuri.
Kabla ya kufariki kwake.
Kabla ya kubariki kwake. Endelea.
Alisema, Mwenyezi Mungu alikuja kutoka mlima Sinai, alitutokea kutoka mlima Seiri, aliangaza kutoka mlima Parani, alitokea kati ya maelfu ya malaika na
Alisema Na alitokea kati ya maelfu Hapo usikose, Mwenyezi Mungu alitokea Musa, alitokea kwa milima, akatokea milima ile yote imetajwa, akatokea na maelfu ya Hata leo atatokea Jesus Winner na malaika wote.
ya malaika. malaika. Amen.
Maelfu ya malaika.
Amen.
Si niliwaambia malaika ni wengi na kila kanisa iko na malaika Na Musa alitokea na maelfu ya malaika, ndio kila malaika atembee kwa kila nyumba ya Israeli.
wake.
Na mimi nasema leo hao malaika watembee kwa kila mmoja wenu.
Amen. Amen.
Soma dadi.
Na moto uwakao katika mkono wake wa kulia.
Na moto uwakae, fire burning fire. Haya, lazima moto ishuke tuchome hiyo nira, si ndio?
Ndio.
Endelea.
Katika mkono wake wa kulia.
Katika mkono wake wa kulia wa Jehova.
Mwenyezi Mungu aliwapenda watu wake.
Mwenyezi Mungu, sikia, Mungu anakupenda sana. Hata kama kuna mtu Mungu alitumia, lakini akaongea maneno ya kulaaniwa. Musa anasema Mwenyezi Mungu alipenda Haleluya.
Watu wake.
Asema hivyo, Mungu ananipenda.
Mungu ananipenda.
Sema Mungu ananipenda.
Mungu ananipenda.
Hiyo ndio nataka ujue, alitokea na moto mkononi mwake wa kulia, na malaika wote wa mbinguni walishomoka kwenye milima wakaenda pale kwa Musa, wakamwambia Musa, before ukufe lazima ubariki wa Israeli.
Na huwalinda watakatifu wake wote.
Na uwalinda, sikia, na uwalinda watakatifu wake. Number one. Number one. Yesu uliokoka, lakini kuna mambo imekufuata ya kutoa mimba, ya kuua, ya nini, ulifanya mambo mbaya, ulilaaniwa, ulirogwa, ukafanyia mambo. Lazima kwanza utakazwe. Na kutakazwa, wale walitoa dhabihu zao wakaondolewa katika ile jambo, wakakubalika mbele za Bwana. Walipokubalika mbele za Bwana, Musa akasema Mungu uwalinda watakatifu wake. Lazima tuondoe hiyo mambo yote, ndio malaika kila mmoja apate malaika atakuwa akimulinda usiku na mchana.
Amen.
Hata mtu akikuja kukuroga hatawezi kukuroga sababu malaika wamekuzingira.
Amen.
Geithia mundu mwire ni ukurathimwo. Mwambie utabarikiwa. Mwambie utabarikiwa. Msalimie mzuri wewe, salimia huyo. Salimia huyo. Mwambie malaika watakupatia ulinzi.
Malaika watakupatia ulinzi.
Soma dadi.
Hivyo malaika wake walifuata nyayo zake.
Sikia, hata malaika. Oh, wakati watakatifu wa Mungu wamekubalika. Ukisoma nimesema Hesabu, wakafuja madhabahu yote. Musa akawaambia, toa hii ng'ombe ya kuondoa hii dhambi, ya kuondoa hii mambo ya usherati, ya kuondoa hii mambo mliua. Akatoa. Wale walikuwa akina Lawi, akina Simeon walikuwa merogwa, wakatoa mang'ombe ya kuondoa dhambi. Na uende usome utaona walipoondoa wakatakasika. Biblia inasema walipotakasika Mungu akawapatia malaika. Hapo malaika, rudia tena hapo.
Hivyo malaika wake walifuata nyayo zake
Hivyo malaika wake walifuata nyayo zake. Yaani Mungu akitembea malaika wanashika nyayo. Mungu akisema mbarikiwe, malaika hawezi toka hapo. Unajua sometimes juu ya dhambi zetu malaika wanaondolewa katika miguu ya Mungu. Mahali Mungu anakupenda, hapo imeanza Mungu anapenda watu yake. Lakini hawa malaika juu hata ya utakatifu walikanyaga nyayo za Mungu. Nimetumwa nibariki George, nimetumwa nibariki Omondi, nimetumwa nibariki Onyango, nimetumwa nibariki Ogora, nimetumwa nibariki Mweni, nimetumwa Mungu akisema malaika wanakanyaga nyayo za Mungu.
za Mungu.
Nyayo wakanyage nyayo za Mungu.
Mungu.
Yaani Mungu akisema utaolewa mwaka huu, hakuna kitu italeta upingamizi. Malaika wanaleta, wanatumwa kwako, wanaguza kimzee. Hata kama kiko kinakupenda, kinaambiwa huyu ameambiwa olewe mwaka huu. Kimzee kinakuja, guy, I love you. I want so, sababu kimekanyaga nyayo za Soma dadi.
Mungu. Na kupata maagizo kutoka kwake.
Na kusikia na kupata maagizo ya Mwenyezi Mungu, maagizo kile Mungu amesema malaika ameshika. Kwa hivyo ni kumaanisha juu ya dhambi zetu na makosa yetu kuna malaika hawakujagi kwako juu wewe si mtakatifu. Hawa wameambiwa washike nyayo. Ambia mwenzako ashike nyayo.
Nyayo zake. Shika nyayo.
Na maagizo. Ameagizwa, kuagizwa ni kuamrishwa. Ameagizwa Patrick anataka kuuza maploti. Enda ufungue hiyo njia apate watu ya kununua. Ameagizwa. Akiangalia malaika ona uko mtakatifu, njia inafunguka. Lakini akiangalia ona ulianguka Friday umeokoka Sunday, anakuacha. Ndio nilisema. Soma dadi.
Mose alituamuru
Musa alituamuru tutii sheria.
tutii sheria, kitu cha dhamana kuu kuu cha taifa letu.
Kitu cha dhamana kuu cha taifa letu.
Mwenyezi Mungu akawa mfalme wa Israeli.
Mwenyezi Mungu akawa mfalme, akawa mfalme. The God is king of Israel. Mungu awe mfalme kwako. Mungu awe mfalme kwa Jesus Winner. Mungu awe mfalme kwa Kenya. Hakuna mtu atakataa.
Amen.
Hii nchi inaitwa Japan imekuja hapa. Last year ilikuwa imesema Kenya ifungwe. That president hata wa Japan hakuwa anataka kusikia President Uhuru Kenyatta. Kama mnajua history. Hata wakati mambo ilisemekana iongee, Japan ndio ilikuwa ya kwanza kuondoka kwa sababu ya mambo ya haki, wakasema hataongea. Saa hii wako Kenya, wako hapa. Si hawa wanataka. Mungu amesema.
Hey.
Wakizika sheria, nobody can change.
Yes.
Pastor Mathenge, hebu malizia hapo.
Wakati viongozi wao walipokutana
Fikia wakati viongozi wao walipokutana, viongozi wa malaika walipokutana,
na makabila yote yalipokusanyika,
Sasa na kabila zote ilipokujajika, kabila zote za Israeli ya Kombo,
Mose alisema juu ya kabila la Rubeni.
Musa alisema, sikia, kila kabila sasa Musa amesimama, malaika wako pale na viongozi wao, kabila zote za Israeli. Sasa ameanza kuongea. Haleluya. Sasa walikutana wote hapo, wazee wote hapo, kabila zote, na malaika viongozi zao wote wako pale, na moto wa Mungu iko pale. Musa akaanza kuamurisha baraka. Mungu aanze kunena baraka kwako. Kama nikashoshoka likuroga kakakufa, hiyo ushaienda kwa kaburi yake itoke kwako. Kama kwenyu wamuolewi, unajua unaweza kuwa hata na Kenya na Jaromi zote lakini hakuna mtu anakuchekesha kurogu. Lakini Musa siku hiyo akasimama. Nyinyi chekeni. This is not a laughing matter. Hii ni kuambia Mungu tusikie leo, utupatie malaika akuje atufungue sasa. Na sio malaika, Jehova ashuke na moto wake. Haleluya. Ndio unaona watu wanafanya kazi, hakuna kitu ingia kwa mikono yao juu ya kutotii na kusimama mzuri. Soma.
Mose alisema juu ya kabila la Rubeni.
Rubeni, tumeanza. Musa amekuja sasa. Rubeni alirogwa, Rubeni aliwakiwa laana.
Ndio.
Sasa Mungu ameanza sasa. Haleluya. Ameanza kuwapanga laini vile walipangwa wakilaaniwa, anaanza kuwabariki sasa.
Yes.
Nasema mwaka huu tutaanza kubariki kila
Hey. Mtu
kabisa. Soma tukamalize.
Rubeni aishi.
Rubeni sasa sikia, pale baba yake alimtawanya, leo Rubeni ameambiwa Rubeni na aishi.
Yes.
Walisema utakufa.
Ndio.
Ndio.
Musa amekuja na neno mzuri.
Yes.
Yes.
Rubeni na aishi.
Yes.
Hey.
Hey.
Hey, hey.
Soma ingine.
Rubeni aishi
Yes.
Rubeni aishi wala asikufe.
wala asife.
Ndio.
Biashara isikufe,
Yes.
Ndio.
maisha yake isikufe,
Ndio.
Yes.
ndoa yake isikufe.
Hey.
Rubeni na aishi.
Ndio. Hey.
Hata kama baba alikulaani, kuna baba wa kiroho atakuinua, atakubariki.
Ndio. Hey. Ndio. Yes.
Ndio.
Haleluya.
Hallelujah.
Oh, hii ni tamu, hii ni tamu.
Hey. Kabisa.
Rubeni akaambiwa na Rubeni aishi na asikufe.
Yes. Ndio.
Alafu
Na watu wake wasiwe wachache.
na watu wake wasiwe wachache, baraka zake isiwe chache,
Ndio.
Ndio.
watoto wake waongezeke, mang'ombe iongezeke, watoto waongezeke, biashara iongezeke.
Hey. Ndio. Yes. Ndio.
Yule alikulaani akafikiri umeisha, mwambie the time is over.
Oh yes.
The time is over.
It's over.
Yes.
The time is over.
It's over now.
Yes.
The time is over.
It's over now.
Yes.
Yes.
Yaani walikuroga, lakini Musa amekuja na habari njema.
Oh yes.
Malaika wote wako pale, malaika wakubwa na Jehova mwenyewe.
Ndio. Yeah. Ndio.
Mungu aongei mwenyewe, anatumia Musa kuongea.
Yes. Ndio.
Musa anatoa maneno.
Yes.
Leo hapa Mungu ameshuka Jesus Winner, lakini ataongea kupitia Pastor Mwai.
Ndio. Yes. Oh yes.
Wewe hautakufa na ukimwi, hautakufa ukiwa bila mtoto, hautaishi bila ndoa, hautaishi bila nyumba, utapokea.
Yes. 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 Hey.
Hallelujah.
Ndio.
Unataka kuniambia Musa hakuwa anaongea mambo ya kimwili peke yake? Juu kimwili lazima angekufa, si ni kweli?
Yes.
Ndio.
Lakini aliongea miaka mingi ya baraka
Ndio.
Ndio.
by revelation.
Miaka mingi ya baraka.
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 Ya baraka. Haleluya. Twende kwa Simeoni na Lawi.
Juu ya kabila la Lawi
Hawa ndio Lawi na ndio wanaitwa Lawi.
alisema,
Alisema, Lawi alisema,
Ee Mwenyezi Mungu, ulipatie Lawi
Mwenyezi Mungu, ulipatie Lawi
kauli yako ya Urimu.
kauli yako ya ulimi. Oh, haleluya.
Amen.
Oh my God. Neno liliongea watawanyike. Neno ilisema watapata kitu.
Yes.
Neno ilisema wataishi.
Yes.
Neno ilisema watalaaniwa.
Yes.
Lakini Musa akaambia Jehova, Jehova, sema neno ya ulimi wako.
Ndio. Yes.
Ulimi wa Jehova sio neno la kulaani, ni neno la kubariki.
Ndio.
Ah. Woi, woi, woi.
Hey.
Jehova Mungu wa Jesus Winner ni wa kubariki wote
Ndio. Yes.
Yeah.
waliolaaniwa. The same God.
Amen. Hallelujah.
Anaitwa na Musa,
Ndio.
Ndio.
anaanza kuongea maneno ya baraka.
Oh yes.
Ndio. Hallelujah.
Nafurahi kwa sababu ya ufunuo wa Roho Mtakatifu.
Yes.
Ndio.
Wacha nikuambie hii neno, mahali Musa aliongea baraka, aliongea, nikaanza kuambia na Mungu, Pastor, hawa ni baba yao aliwalaani, hawa ni baba yao aliwatawanya, hawa ni baba yao aliongea maneno ya kushindwa.
Baraka.
Lakini kainua Musa, naye Musa nikamwambia aende aongee maneno mazuri kwa Israeli.
Yes.
Musa akaanza kutabiri mazuri.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Lawi aliambiwa, wewe Lawi,
Eh.
jumuliwa nyinyi hamtafanya nini?
Ndio.
Tabarikiwa.
Hamtabarikiwa.
Ndio.
Na akawalaani.
Yes.
Lakini naye Musa akaanza kusema, Lawi,
Ndio.
Yes.
soma tena Pastor Mathenge. Hii kitu ni mzuri.
Oh yes.
Juu.
Wazee, hii kitu ni mzuri.
Ndio.
Hii kitu ni mzuri.
Ndio.
Yaani mlirogwa kwenye nyumbani, watu wakafikiri mumeisha, watu wakafikiri hamtakaa na kitu.
Yeah.
Ndio.
Ha.
Hey.
Lakini Mungu anaongea tena.
Ndio.
Haya, ya, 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 ya.
Yes.
Neno waliongea inapigwa twist sasa.
Hey.
Yeah.
Ndio.
Maneno ya Yakobo inarudishwa nyuma.
Hey. Ndio.
Maneno mazuri nasa.
Yes. Hey.
Yeah. Yeah.
Hawa watu walilipa kama vile Musa aliwaambia.
Ndio.
Mungu akamwambia, leo ninashuka na moto na malaika wangu na watakanyaga nyayo zangu, ukienda kuwabariki na mimi nitawabariki.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kanyaga hapo.
Ndio.
Ngoja.
Akikanyaga wanabarikiwa watu wa Jesus Winner.
Twende. Kibiago.
Ndio.
Kanyaga.
Hey.
Pasa.
Tunabarikiwa,
Hey.
Kanyaga.
tunainuliwa, tunatendewa, tunafunguliwa,
Hey. Hey. Hey.
Kanyaga.
Hey.
tunatendewa, tunapokea, tunapokea,
Hey. Hey.
Kanyaga.
Hey.
tunapokea,
Kanyaga.
Hey.
tunapokea,
Kanyaga.
Hey.
tunapokea,
Uchawi inaenda.
Hey.
tunapokea,
Uganga
Hey.
tunapokea,
inaenda. Uchawi
Hey.
tunapokea,
inaenda. Kurogo
Hey.
tunapokea,
inaenda.
Hey.
tunapokea,
Kuroga.
Hey.
tunapokea.
Sema.
Hey.
Yeah, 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 yeah.
Ndio. Hey.
Kabisa.
Ndio.
Watasema umebarikiwa.
Wamesema kwa Musa.
Ndio.
Na wakaambia Musa, lazima ubariki wa Israeli. Na wakaenda na akaambia malaika watakanyanga nyayo zao.
Ndio.
Nyayo.
Yes.
Wakashikana mikono na Mungu ameshika moto. Kwa hivyo yule yote aliongea kitu baya inachomwa.
Ndio.
Akiongea neno la kulaaniwa,
Nachoma.
Chomwa.
akituma uganga,
Nachoma.
Fire.
akituma uchawi,
Fire.
Fire.
hapa ndio tunasemaga fire, fire, fire.
Fire follow me.
Fire, fire, fire.
Fire follow.
Fire follow me. As the day of Pentecost, fire follow me.
Open.
Dash!
Juu ya kabila ya Lawi
Juu la kabila la Walawi alisema, Mwenyezi Mungu,
alisema, Ee Mwenyezi Mungu, ulipatie Lawi, ulipatie Lawi
ulipatie Lawi kauli ya ulimi, kauli yako.
kauli ya Urimu, kauli yako ya Thumimu.
Hallelujah. Yani the word from God, not Musa alone. Mungu aongee ndani ya Musa. Ile neno ya kulaaniwa, Mungu aongee ya baraka. Ile mambo uliambiwa haitawezekana, Mungu aseme inawezekana.
Amen.
Wewe kwenye mliambiwa kuwezi enda gari, Mungu aongee gari itakuja.
Yes. Yes.
Wale walisema hamtapata Mungu aongee juu ya kupata kazi.
Yes. Yes.
Wale walisema hamtaenda ng'ambo, Mungu aongee juu ya kwenda ng'ambo.
Ndio. Yes.
Hallelujah.
Lawi atabarikiwa.
Ndio.
Lawi alilaaniwa.
Yes.
Musa anaongea maneno.
Kauli yako ya Thumimu, ya Thumimu
Kauli yako ya dhabibu ya ulimi ya baraka.
kwa hao waaminifu wako.
Kwa hao waaminifu wako. Angalia, yule mtu aliambiwa ni mubaya aliua, saa hii anaambiwa kwa hawa waaminifu Wakati umetoa dhabihu umevunja pagano, Mungu hawezi ona dhambi yako tena.
wako.
Mungu anaona baraka, anaona wewe ni mtakatifu. Si baba yake Yakobo na ni Mungu alikuwa amemuongelesha, aliona makosa ya Lawi na Simeoni kuua, lakini sasa anaongea baraka.
Yes.
Haleluya. Mimi nataka Mungu aanze kuongea baraka juu yetu.
Ndio.
Hata kama ni ndoa zinavunjika. Huh? Unajua kuna watu wana ndoa kama 10 zikiharibika. Huh? Na ni laana iliongewa. Huh? Mimi nataka hiyo laana Ikuondokee.
itoke.
Amemaliza Pastor Mathenge.
Bado.
Soma.
Ambao uliwajaribu huko Masa.
Ambaye uliwajaribu huko Masa. Yaani Mungu alikuwa amewajaribu. Alikuwa amejaribu akina Lawi akawatesa. Lakini sasa anawaambia baraka watapokea. Juu baba yake alikuwa amewatawanya. Masa ni mahali walipitia kwa shida, wakakosa mpaka maji, wakakosa mpaka chakula, waliteseka huko. Lakini sasa hao waliteseka, Mungu anaongea baraka kwao. Mimi nataka kusema umeteseka sana.
Ndio.
Umezunguka makanisa.
Ndio.
Umezunguka kila mahali.
Ndio.
Lakini Mungu anaongea baraka juu yako.
Amen.
Haleluya.
Mtazamaji wangu, umesikia neno la Bwana. Ningetaka sasa nikuletee ukombozi, na baada ya ukombozi nitakuletea maushuhuda.
Mara ya tatu meza kabisa. Receive. Yes. Pigia Bwana Yesu makofi.
Mtazamaji wangu, nataka nikuletee maushuhuda yale Mungu ametenda mahali hapa. Kuna watu walikuja wamegonjwa, kuna watu walikuwa na mashida ya kansa, watu wengine walikuwa na watoto, na Mungu walipokuja hapa, Mungu amewakomboa, Mungu amewatendea katika jina la Yesu Kristo.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Naitwa Nancy, nimeokoka. Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nilikuja hapa Wednesday for the last 5 months sijaifanya kazi, nilipatanga road accident, nikaumia kifua na bafu. Sasa Wednesday nilikuja nikaombewa kifua, nilipigwa picha ikasemekana ilikuwa na maji. Sijaifanya kazi kwa hiyo miezi yote. Niliombewa kifua ikapona, bavu zimepona. Sifa na shukrani zimrudie Bwana.
Amen.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Evelyn Auma. Nashukuru Mungu kwa sababu nilikuja hapa nikiwa mgonjwa, sikuwa najiweza.
Ndio.
Nilikuwa nimefungana kifua, kwenda hosi wakaniambia niko na ugonjwa ya asthma. Nilipelekwa Thika usiku, nikawekwa kwa mashini, haikufunguka. Tena nikarudishwa kwa mashini, ikafunguka kidogo, nikakaa wiki moja tena ikarudi. Siku ya Wednesday, last Wednesday but one nilikuja hapa.
Ndio.
Asubuhi nilienda hosi nikadungwa sindano sababu sikuwa na nguvu ya kuja hapa.
Ndio.
Alafu nikakuja hapa tena ikafungana nikiwa kwa kanisa. Nikaenda kwa ushers moja hapa akanipeleka mbele, nikaombewa na apostle siku hiyo. Kifua ikafunguka.
Ndio.
Saa 6 ikafunguka kabisa mpaka wa leo haijarudi kufungana. Nashukuru Mungu, sifa na shukrani.
Sirudie Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Jane Wangui Waweru. Kristo ni mwokozi wa maisha yangu, amenilinda. Mimi nakuja kushuhudia ukuu wa Bwana. Nilikuwa mgonjwa more than 16 years, ugonjwa ya asthma. Hata nilikuwa nawekwa pumzi na Mungu ameweza kuniponya. Tena miezi 2 imepita nilikuwa mgonjwa kabisa, nilikuwa naumwa na ulcers na tonsils. Tuesday nilipokuja hapa nikapewa anointing, nikaombewa, nikawa wa kupona. Sifa na utukufu zirudie Mwenyezi Mungu.
Mungu akubariki sana.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord, church.
Amen.
First of all, I would like to salute this church with your pastor. Pastor, mi nilikuonanga kwa TV. So I'm very happy to see you.
Hata mimi nimefurahi kuniona.
I would like to share my comments with you.
Ndio.
When I saw the pastor on TV preaching, he said, Please, if you have a problem, touch your TV. Mi niliamka kwa kiti, nikaguza TV.
Ukaguza.
When my mother was moving to his bedroom, akanikuta nimeshikilia TV akihubiri, na yeye akakuja akatujoin.
Ndio. Nikiuti.
First, hata venye nakuona it's not
Niko hivyo, niko hivyo.
So the time nilikuwa naingia church, me have never come to this church again. But I said by the grace of the Lord, juu nilikuona kwa TV, I'll come to proceed.
Na vile uliona wakati uliingia ukaona ni huyo huyo tu.
Venye nikaona ni wewe kabisa.
Kabisa.
And ningetaka kuambia watu wa Jesus Winner, never abide with the pastor.
Kono haribike.
Mi nimesema from today I'm in form 3, nitakuwa nakuja huku because hapa hapa, because with your pastor nilipoingia pale, there is a Holy Spirit that told me you are very, this is the place that the Lord want you to be here.
Hapa. Kabisa.
Praise the Lord.
Amen.
Mi shida yangu, the time that nilikuwa nashika TV, nilikuwa nimezunguka mahospitalini mob, we had lacked money. Nilikuwa nimeenda hospitali nikafanyiwa ultrasound. The doctor said that I have 19 days to die. But I said, mimi niliona Pastor Mwai kwa TV. I will not move to this world before nimalize kenye Mungu alinitakia. Praise the Lord.
Hautakufa.
Praise the Lord. Nilienda hospitalini hapa hivi, nilikuwa nitolewe appendix. But nilikokuwa naingia ninio theater, I said, God, remember the words of Pastor Mwai.
Pastor Mwai.
Mimi nasema nikiingia hapo hizo mashini zitaonyesha appendicitis iko sawa. Nilipoingia hapo nikaenda kwa scanning, nilikuwa nasema Pastor Mwai penye huko, may the God.
Aliniombea.
Hizo scanning nilikokuwa nafanyiwa, imagine nilitolewa theater na hizo nguo nikaambiwa, kijana, hizo machines zilikuwa na shida, you are very very okay.
Wewe hauna shida. Hey!
I'm very very happy kuona Pastor Mwai venye yako. Nimeona ni kijana kwa TV anakuanga akiwa mzee.
Nikija.
Sasa nimeshukuru sana hadi sasa nasikia the Holy Spirit ikiniambia this is the man of the Lord. Do not, huyu ni mtumishi wa Mungu. Praise the Lord.
Mtazamaji wangu, umeona na Mungu anatenda. Ningetaka nikualike hapa kwetu kanisani. Umesikia kwamba Yakobo alilaani watoto wake, lakini Musa aliweza kuwabariki. Na ndiposa hata wakati Mungu alikuwa anaapa, hakuapa na watu kama Elisha, hakuapa na Elisha, kwa sababu hata Elisha na Elija walikuwa watu ambaye hawakuachilia mafuta yao na walikuwa watu wa kulaani. Aliapa na Musa kwa sababu Musa aliweza kuashiria baraka kwa Waisraeli. Na mimi nasema kesho ukuje tuashirie baraka juu yako, na Mungu aenda kukubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Mtazamaji wangu, nataka niombe naye na Mungu atakutenda mema. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, nakabidhi nchi ya Kenya mikononi mwako Mfalme, ukazidi kutupatia nguvu, ukazidi kutupatia Baba ufalme ulinzi, ukatuletea amani Bwana majeshi, ukaponya wagonjwa Baba, ukatembea kwa wale Jehova wanapagawa na mapepo ukawakomboa, wale hawana watoto ukawapatia, wale wako na makesi kafika mwisho, wale Baba wamefungwa magerezani ukaweka huru katika jina la Yesu Kristo. Tembelea kila mmoja mahali alipo Mfalme, ukawaashiria nguvu zako juu ya maisha yake, na Baba ukimtendea na muinue, sifa na utukufu zote zinaenda kukurudia, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Mtazamaji wangu, hii ujumbe ya kwamba Musa alibariki Waisraeli baada ya Yakobo kuwalaani unaendelea wiki inayokuja, Jumamosi ijayo, kipindi kinaendelea. Bye bye.